Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni katika siku ambayo tunatoa dondoo ya kipindi maalum ambacho kitachokuwa kikiendeshwa kupitia katika chaneli yako hii bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Lengo la msingi ya kipindi hiki ni kufahamishana mafuhumu ambayo yenye maana, tena mafuhumu ambayo bila shaka ndani ya mafuhumu hayo yana faida kubwa sana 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 sana, lakini ndiyo mafuhumu yaliyopuuzwa. Lakini kadhalika ndani ya kipindi hiki tutapata kubaini ya kwamba mafahim, baadhi ya mafuhumu ambazo ukizitazama faida yake ni ndogo, basi hizo ndizo zimefanywa kuwa ni mafuhumu kuu katika hali ya aina moja au nyingine. Matokeo yake sasa tunakuwa ni Waislamu ambao bila shaka hatuna hatua za kidunia ambazo zitakazotengeneza hatua za akhera zetu. Hii ndio hatari inayokuja katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, Qur'ani pamoja na maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukitazama vizuri biaini albasiri, kwa jicho lenye uoni ulio ndani ya uoni, bila shaka utabaini kwamba Qur'ani imehifadhi ilmu zote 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 zote, kwa sababu ukitaka masala ya ilmu riyadhiyat, masala ya ilmu ya mathematics, utakuta katika Qur'ani imeeleza vizuri kwa ufasaha na ufanisi uliokuwa bora katika riyadhiyat. Bila shaka utakuta ni mtu ambaye imeeleza kwa ufasaha mkubwa, ambapo kama utapita katika njia zake wewe utakuwa vizuri hapa duniani, lakini kadhalika utengeneze vizuri akhera yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ndani ya Qur'an utakuta kuna ilmu alfadha, kuna ilmu iliyoeleza masala ya anga. Masala ya anga, tukizungumzia nyota mbalimbali, tukizungumzia sayari mbalimbali katika anga na mambo mengi, Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Lakini kadhalika Qur'ani imeeleza katika masala ya ilmu tibbi, ilmu inayokwenda sambamba na matibabu, imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kiasi ambacho kama mtu ataisoma Qur'ani kwa uoni wa namna hii, bila shaka atakuwa ni mtu mu'tamadu fi dunia, atakuwa ni mtu anayetarajiwa na kutegemewa katika dunia hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume waliisoma Qur'ani wakaifahamu na wakaielewa katika hali ya namna hii, ndio maana Uislamu ulitawala dunia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ndani ya Qur'an kuna ilmu alkimyai wanawawi, masala ya ilmu ya kimiai, masala ya anatom pamoja na nyuklia, mambo mengi sana Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, na maneno ya Mtume sallallahu wabariki wasallama nayo yameeleza katika ufasaha wa hali ya juu. Ndugu zangu, Leo nimesema ninatoa dondoo, lakini kipindi ambacho kitachofuata kitakuwa ni kipindi kinachokufahamisha wewe uweze kujua khilaf, tofauti baina alilmi walfahmi walmaarifa, yani tofauti baina ya ilmu. Ilmu ni nini? Tutakuja kueleza kwa ufasaha, ingapo bado wapo baadhi ya watu wanasema alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala sahaba, ya kwamba ilmu ni qala Allahu, lakini sali, weka sali hapo au weka alama ya kuuliza. Je, tukisema tu qala Allahu taala qul huwa Allahu ahad ndo ilmu? Hapana, bali maneno ya wanavyoni haya yaliyosemwa yana marefu yake, ambayo ndo hayo tunataka kwenda kuyafahamu kwa ufasaha wa hali ya juu. Bahati mbaya wale ambao wanaoyafahamu maneno ya wanavyoni ya kwamba alilmu qala Allah, basi ufahamu wake ukaishia katika tafsiri tu, kwa maana ilmu ni ile kasema Mungu, basi ufahamu ukaishia hapa. Alhamdulillah, amejitahidi katika kufahamu, lakini sisi tunamwambia maneno haya ya mwanachuoni au wanavyoni hawa waliosema maneno haya hawakuishia kwenye qala Allahu tu ikawa ndo ilmu, la, bali qala Allahu ni babu min abwabi dukhuli ila alilmi, bali qala Allahu ni mlango katika milango ambayo ukipita katika milango hiyo uko ndani unapoingia ndipo utakwenda kuikuta ilmu ya hiyo qala Allahu wa qala rasuluhu, na amesema mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Je, ukisikia tu mtume anasema ayatul munafiqi thalatha, basi tayari kwa maana ishara za mtu mnafiki ni tatu, basi wewe utakuwa umepata ilmu? La, bali babun min abwabi dukhuli ila alilmi, bali hii qala rasulu ni mlango miongoni mwa milango ambayo ukiingia hapo kule ndani utakapoingia ndipo utakuta ilmu kwa namna ambavyo alivyotubainishia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Lakini waqala sahaba, na wamesema masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Je, sahaba akisema jambo ndo tayari litakuwa ilmu? La, bali ni mlango miongoni mwa milango ambayo ukiingia katika milango hii na kuingia huko ndani ndipo utakwenda kuikuta ilmu inapatikana huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu mafuhumu zao zimebakia tu kwenye maneno, akishatafsiri anahisi ndo mafuhumu yenyewe, na hawa ni wengi sana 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 sana, na ndio matatizo ya dunia, matatizo yanayokumba dini yetu tukufu ya Kiislamu yanatokana na ufahamu wa namna hii. Hii ni hatari sana ndugu zangu, katika hali za aina moja au nyingine. Ndugu zangu, leo nataka nitoe dondoo. Kama tulivyosema, kuna utofauti baina ya ilmu. Ilmu ni kitu chengine, lakini kadhalika mafuhumu ni kitu chengine tena. Mafuhumu ni rizqi. Kuna watu wanakuwa ni hafidhul mutun, anahifadhi sana matni, na wallahi akisoma matni ya aya au matni ya hadithi au akasoma matni ya maneno ya wanavyoni au kawaidi mbalimbali, kanuni mbalimbali, unaweza ukasema hakuna shekhe, hakuna mwanachuoni, hakuna mjuzi kama huyu, kutokana na makhraji nzuri ya maneno, namna anavyoyatamka katika hali zake na taratibu zake, namna zinavyotaka. Lakini ukienda katika ufahamu sasa wa anachokitamka kwa ufasaha wa hali ya juu, unakwenda kubaini kwamba udogo wa maarifa ya kile anachokisema katika mazingira kama haya. Kwa kweli hii ni hatari sana. Watu wengi sana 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 wapo katika hali ya namna hiyo, fasaha sana wa kutamka kanuni, fasaha sana wa kutamka aya, fasaha sana wa kutamka hadithi za Bwana Mtume, lakini katika ufahamu anakuwa na ufahamu mdogo sana sana sana. Lakini bahati mbaya yeye mwenyewe hujiona ufahamu wake ni mkubwa, lakini maskini unamhurumia tu katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, katika mazingira kama haya tutakwenda kuona huko pia na maarifa ni nini. Tutakwenda kuona pia tofauti ya ilmu, ufahamu na maarifa. Kuna mtu mwingine anahisi anayo maarifa, kumbe hana kabisa, Hata kidogo. Sasa hii pia ni tatizo. Leo mimi nitakwenda katika kutazama mafuhumu yenye faida kubwa ambayo yameachwa yakapuuzwa na watu wakashika mafuhumu yenye faida ndogo ndo wakafanya msingi wenyewe. Hii ndio shughuli inapoanzia. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hii nitakwenda nayo taratibu sana katika darsa zetu hizi ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu. Ndugu zangu, wallahi hii Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau tutayafahamu katika ufahamu huu nitakaoueleza, wallahi sisi Waislamu tutaitawala tena dunia, lakini kadhalika tutakuwa ni watu wa juu zaidi duniani, na hii pia itatutengeneza vizuri katika akhira zetu biidhnillah. Na hapa Mayahudi walilitazama suala hili wakaona, lau kama tutaacha ufahamu na uelewa mzuri wa Waislamu wakaelewa vizuri kitabu chao kinataka nini katika maalumati na ilmu mbalimbali, na wakapita katika njia hizo katika uelewa mzuri wa Qur'ani na maneno ya mtume wao, basi bila shaka Waislamu wataitawala dunia na sisi tutakuwa chini ya amri na taa ya Waislamu. Kwa mazingira kama hayo, lazima tujipenyeze penyeze na tupenyeze ufahamu utakaowafanya wao wawe ni watu ambao wanaishia katika ufahamu wa juu juu, na wakihisi ya kwamba wao ndio wenye ufahamu mkubwa katika uo wa juu juu, na wakiishia hapo, sisi tutakuwa tumefaulu, na ikibidi tuwachonganishe, tuwagombanishe, tuwavuruge, tuwasambaratishe, lakini kwa kupitia wao kwa wao. Pakachukuliwa baadhi ya maneno kadhaa, nitakuja kueleza mbele huko katika darasa zetu. Yakachukuliwa baadhi ya maneno kadhaa, yakachukuliwa baadhi ya maneno, mfano neno la bid'i likawekwa sehemu maalum, likachukuliwa neno la haramun likawekwa sehemu maalum, likachukuliwa neno la kafirun likawekwa sehemu maalum, yakachukuliwa yale maneno alafu yakatengenezewa mazingira. Je, ni vipi tutayafanya haya maneno? Kwa hiyo yakatengenezewa mazingira, tutakuja kuona huko mbele. Basi baada ya hapo sasa tumevaa mkenge. Kuna watu katika dini tukufu ya Kiislamu wanasoma na wanaufundisha Uyahudi. Inawezekana wenyewe wanajua na inawezekana wakawa hawajui kama wanachofundishana ni Uyahudi au wanachofundishwa ni Uyahudi, na mtu unamuona amesimama misimamo ya kwamba huu ndo Uislamu sahihi, kumbe Uyahudi tu katika mazingira ya aina kadhaa. Tutakuja kuyaona hapo mbele. Ndugu zangu, mafuhumu ambayo yenye faida kubwa katika Qur'an na yenye faida kubwa katika maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama yamepotezwa makusudi kabisa, yameachwa makusudi kabisa na yamepuuzwa na yakachukuliwa mafuhumu ambayo bila shaka ukiyatazama hayana faida ya msingi au ya maana kwetu sisi kama Waislamu katika dunia yetu hii. Mfano, nitatoa mfano wa aya moja iliyo ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa naomba twende vizuri sasa mimi na wewe. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, awalam yarau ila at-tayri fawqahum, hivi hawa wanadamu hawatazami angani wakawaona ndege walio juu yao, tena ndege hao safatin, wamekunjua mbawa zao, wayakbidna, na wengine wamekunja zile mbawa zao. Nini kinachowafanya wasiporomoke katika ardhi hii? Allah anasema ma yumsikuhunna illa arrahman. Hapa kuna vitu vinavyoitwa alqasru walmaqsuru au alhasru walmahsur.
Ukisema hakuna kinachoweza kuwaziwia, min ayi shay'in, min iddati lhawa, min tayarin wa kahrubaiyin wa itarin, maana yake kuna aina za hewa na material bora aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala katika anga. Hayo material namna alivyoyaandaa Mwenyezi Mungu, alijua ndege itataka kupaa, na kwa kuwa itataka kupaa sasa, bila ya material hayo haitaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora. Ndio maana anasema ma yumsikuhun, hakuna yoyote ambaye anayefanya wasiweze kuanguka katika ardhi hii, ila maana kuna alhasri, kuna vitu vimeondoshwa hapa, vimepunguzwa, kwa sababu watu wenye maarifa na ilmu wakisoma aya ya namna hii wanaweka mstari, alafu baada ya kuweka mstari wanaanza kuifanyia kazi kivitendo, kifikra, kimawazo, kimtazamo, kiutendaji, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo sasa Allah mbele anasema innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu vyote kabisa kabisa. Basirun ala wazni fa'il, katika wazni wa fa'il hiya sighatun mubalagha, ni sigha ya mubalagha. Manake ukisema bikulli shay'in basir, manake Mwenyezi Mungu anaona nje ndani, yani kwa kila hatua, kila namna, yani hatuwezi kuhadithia uoni wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna anavyoweza kuwaona waja wake, viumbe wake, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa yoyote yule ambaye aliyopita Ghazal Muslim School, kwa maana katika chuo cha Ghazal Muslim School darasa la 6 kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Kwa yoyote yule ambaye amepita Ghazali akasoma darasa la 6 pale Ghazali, bila shaka alisoma kitabu hichi Qira'atur Rashida juzuu ya 4. Hiki kinasomwa darasa la 6 katika chuo cha Ghazal Muslim School. Kitabu hiki ukienda katika ukurasa wa 89 utabaini kuna somo linaloitwa Al-Arabu wat-Tayaran. Al-Arabu wat-Tayaran, Al-Arabu wat-Tayaran. Utaona katika hali ya namna hiyo. Nataka twende tukatazame ufahamu ambao una faida kubwa sana katika ardhi hii, lakini umepuuzwa na tukaletewa ufahamu ambao utatugawanya, utatuchanganya, utatuvuruga, ili sisi tukae katika kuvurugana na wao waweze kukaa katika kuhakikisha neema za dunia wanakula wao, lakini sisi tunapata adhabu ya dunia, na tukifanya mchezo pia na akhera tunakwenda kuchezea virungu. Allah atunusuru na atulinde kutokana na hali za aina kadha. Ndugu zangu, aliposoma aya hii, mmoja miongoni mwa watu wakubwa na wenye ilmu pana kabisa aliweka mstari katika ilmu hii, yani kwa maana katika aya hii, alafu baada ya kuweka mstari hapo akaanza kuifanyia kazi aya hii kwa maneno, kwa vitendo, kwa nadharia, kwa umakini wa hali ya juu, na akavumbua kitu. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa tuwe na ufahamu wa Qur'ani ili tuwe ni watu ambao tutakaoitawala dunia katika hali za namna hii. Baada ya kusoma aya hii kwa muda mrefu na akaiwekea mstari, kuitokea nini? Mtu huyu ambaye alikuwa akiitwa Abu Qasim Abbas ibn Firnas ibn Wardas, huyu bwana At-Tarkuni, huwa alimun mukhtari'. Kwanza ni mwanachuoni naye ni mgunduzi, yani mtafiti. Kwa hiyo wewe kama Muislamu unapoisoma Qur'an lazima uwe na tabia ya utafiti. Na tunaposema utafiti haina maana kazi yako wewe kutafiti kitu gani haram, kitu gani halali, ishi hapo. La, bali uwe ni mtafiti wa mambo ambayo pia hayo mambo yana faida kwa dunia yako Lakini na jamii yako pia itanufaika, na jamii yote ya Waislamu na jamii nzima hata ya wasiokuwa Waislamu watanufaika na fikra na mawazo ambayo umepata uvumbuzi kupitia katika Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini bwana muslimun alikuwa ni Muislamu huyu Abul Qasim alikuwa ni Muislamu huyu bwana mkubwa Al-Andalusi, katika nchi ya Andalusia, tunaizungumza nchi ya Hispania biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu ulida fi Randa, alizaliwa katika kijimji kidogo kinachoitwa Randa biIsbania, katika ardhi ya Hispania, fi zamani daulati al-Amawiya fil Andalusi, katika utawala wa dola ya Al-Amawiya katika nchi ya Spain au Hispania. Alikuwa katika hali za namna hiyo. Naomba twende vizuri. Mtu ameisoma Qur'ani akaweka mstari, sasa anaifanyia kazi katika mafuhumu ya Qur'ani yenye faida, sio mafuhumu ya Qur'ani yenye kuleta mipasuko baina ya mtu na mtu. Tazama hapa na hapa ndipo ambapo tulipoingizwa mkenge. Sasa matokeo yake hatukai tukafikiria vya maana, tunakaa siku zote kufikiria yule mubtadii, yule kadha, yule kadha. Sasa hii mtihani mkubwa, ni shida tupu katika mazingira kama haya. Matokeo yake makafiri wanafanya wanayoyafanya dhidi yetu, kwa sababu hatuna lolote tunalolijua katika dunia, tupo tupo tu. Basi mtihani katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika washtara bimuhawalatihi tayran, katika kitu ambacho alichokuwa mashuhuri huyu bwana ni pale ambapo alipoanza kufanya uvumbuzi wake. Hawa ndege wanaoruka angani hawa, ni nini kinachowafanya mpaka waweze kuruka angani? Kwa hiyo akawa katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika idafatan ila kaunihi shairan, lakini kadhalika huyu bwana mkubwa yeye alikuwa ni mshairi. Yeye ni mshairi, alikuwa ni fundi sana katika fani ya mashairi. Na siku zote tunakubaliana, ukiona mtu fundi wa kuandika mashairi au utunzi wa mashairi, lazima mtu huyo anakuwa na maarifa makubwa sana, yani ana akili kubwa katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika wa aliman fi riyadiyat, lakini kadhalika ni mtu mjuzi katika masala ya arriyadiyat, kwa masala ya mahesabu na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika walfulki, na masala ya anga, ya kwamba kadhalika huyu bwana mkubwa Abu Qasim Abbas ibn Firnas Wardas, huyu bwana mkubwa alikuwa ni fundi na ni mtaalamu katika masala ya ilmu ya anga walkimia na ilmu ya kimiai, masala ya chemistry na mfano wa hayo. Huyu bwana alikuwa ni fundi katika hali za aina kadha. Sasa akiwa katika mazingira kama haya, utayapata katika kitabu Nafhu Tayyib min Husni al-Andalusi ar-Ratib. Katika hali za namna hiyo utakwenda na kuyabaini haya katika kueleza ufasaha wa hali ya juu, namna alivyovumbua bwana mkubwa Abu Qasim Abbas ibn Firnas baada ya kusoma aya hii na akaiwekea mstari. Sasa akaanza kufanya tafiti, ni nini kinachopelekea ndege ikaweza kupaa au ndege akaweza kuruka katika anga. Anapopiga zile mbawa anakusanya nini? Anapoachia zile mbawa kunatokea kitu gani? Hapa ndipo akaanza kufanya tafiti katika miaka mingi sana sana sana. Tukiwa Ghazali tulisoma somo hili, naqalat ihda aljaraid alfirinjiya allati tutbau wa tunsharu fi alqahira an kitabin arabiyin ismuhu Nafhu Tayyib min Ghusni al-Andalus ar-Ratib. Tukiwa Ghazali tulisoma neno yani somo hili, naqalat ihda aljaraid alfirinjiya, lilinukuu moja miongoni mwa magazeti yanayopatikana katika nchi ya Ufaransa, allati tutbau wa tunsharu fil Qahira, tena magazeti ambayo huwa yanapigwa chapa na kutawanywa na kuenezwa duniani ikiwemo katika mji wa Kahiro, an kitabin arabiyin ismuhu, kutokana na maandishi ya Kiarabu, yani gazeti hilo huwa linaandikwa kwa lugha ya Kiarabu na jina ya kitabu hicho kinachoitwa Nafhu Tayyib min Ghusni Ratib al-Andalus Ratib, limualafati Sheikh Al-Muqri At-Tilmisani, ikiwa ni kutoka kwa Sheikh Al-Muqri At-Tilmisani.
Almutawaffa sana 1041 hijria, aliyokufa mwaka wa 1041 hijria. Ani kwa maana nakusudia fil qarni sabi ashara lilmilad, hii ni karne ya 17 lilmilad, baada ya kuzaliwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Anna awwala mukhtari li alati tayaran, mtu wa mwanzo kabisa miongoni mwa watu ambao waliovumbua chombo ambacho kilichopelekea watu kuweza kuruka na kutabawa katika anga, huwa rajulun arabiyun yud'a Abul Qasim Abbas ibn Firnas. Ni mtu mmoja anaitwa Abu Qasim ambaye ni Abbas ibn Firnas alladhi kana tabiban li khalifati Abdurrahman thani Malik al-Andalusi, ambaye yeye ndo alikuwa daktari mkuu wa nani? Daktari mkuu wa khalifa wa pili ambaye anaitwa Abdurrahman katika mji wa Al-Andalusi, kwa maana tunaizungumzia katika mji wa Hispania katika hali za aina kadha. Na haya mambo yanafanyika ukiwa ni muda gani au mwaka gani? Sana 821, mwaka wa 821. Haya matukio yanafanyika ni mwaka 821. Yani mtu ameisoma Qur'ani akatazama aya inavyosema ndege wanavyoruka angani. Allah anasema tutafiti katika kuruka kwa wale ndege angani kuna nini na nini. Basi bwana anafanya tafiti mwaka wa 821 ili kubaini, je, kuna chochote anaweza kufanya katika hadhara, katika masala mazima ya maendeleo, ili Uislamu uweze kuitawala vema dunia katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe kazi yetu kutupiana maneno, yule mubtadi, yule kadha, yule kafir, yule vichekesho katika mazingira kama haya. Lakini Mayahudi ndio mpango mzima waliotengeneza katika hali za namna hiyo. Tutaona katika darasa zetu zinazokuja katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika waqad jaa fi dhalika alkitab inda istishhadi almuallafin ala sabiqi alandalusiyin fi istinbati alulumi walfunun wa tafawuq adhanihim. Lakini kadhalika katika kitabu hicho ambacho tumekueleza katika ufasaha wa hali ya juu, mtunzi alieleza katika akiwa ni mmoja miongoni mwa watu wa Andalusia, kwa maana mmoja miongoni mwa watu wa Hispania. Alieleza nini? Alieleza kwa ufasaha mkubwa fi istinbati alulumi walfunun, kwa sababu ni miongoni mwa watu wa Al-Andalus, Waislamu wa Andalusia, Waislamu wa Spain miaka hiyo ya 821 ni watu walioonekana kwamba wana utafiti wa hali ya juu katika ilmu mbalimbali. Yani walikuwa ni watu wakimsoma Mtume. Mathala Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la taghdab, usikasirike. Jambo la kwanza wao wanatazama, je, mwanadamu anapokasirika mwili wake huyu mwanadamu unazalisha nini au unapunguza nini? Ndipo Mtume kwa nini aseme usikasirike? Kwa maana kutakuwa na faida katika katazo hili. Basi wakifanya tafiti wanabaini katika juu ya figo kuna ghudda, kuna tezi inaitwa alkadhria. Sitaki kwenda huko katika hali za aina kadha. Ikhwani, ndugu zangu, sasa haya ndio mafuhumu ambayo tumepotezewa makusudi kabisa, yani tukatengenezewa mafuhumu ya ovyo ovyo. Siaiti ya ovyo zaidi, nasema tu ya ovyo ovyo kwa sababu yana faida, faida yake alokuwa nayo ni ndogo sana kama ipo, lakini mara nyingi sana tumetengenezewa mafuhumu za kufarikiana, kutuhumiana, kutupiana maneno makali makali, kuona kwamba kila mmoja kujiona yeye ndo yuko sawa, mwingine hayuko sawa, kumkufurisha mtu, kumbidaisha mtu. Basi ili mradi ni mafuhumu za ovyo ovyo tumetengenezewa kwa sababu tu kila mmoja anataka kusimama katika kundi lake, na tusiwe na fikra ya kuwa na mafuhumu njema na nzuri kama hizi ambazo zitakazopelekea sisi Waislamu kuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu masdari ya ilmu zote ni Qur'an Na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hiyo tumepotezewa hivyo. Ndio maana leo ukisikia mtu anaitwa Muislamu, maana yake inajulikana yeye ni imamu imamu tu wa kusalisha salisha tu basi, au yeye ni mtu wa kufungisha fungisha ndoa tu basi. Ndio yani maarifa yako wewe yameishia hapo. Yani wewe ni mtu wa khitma khitma tu basi, maarifa yako yameishia hapo. Wewe ni mtu tu wa kusema bid'a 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 basi, maarifa yako yameishia hapo. Huu ni mtihani ndugu zangu, tumetengenezewa hivyo makusudi kabisa, ili tubakie hapo na watu wafanye ya maana, na sisi tubakie katika mambo ya ovyo ovyo yasiokuwa na kichwa wala miguu, katika hali za aina kadha. Huo ndio ukweli, tutaona mbele huko katika maqasid al-ahdafu al-yahud, yale malengo ya Mayahudi tutakuja kuyaona huko mbele katika darasa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waandalusia, Waislamu katika dola ya Al-Amawiya, katika daulatul Amawiya, walikuwa ni watu ambao wana istimbati ya ulumi mbalimbali, kwa sababu walikuwa na vyanzo vya ilmu hizo. Ndio maana tunaposema al-ilmu qala Allah, ilmu ni amesema Mungu, haina maana amesema Mungu basi ndio ilmu yenyewe. Ilmu amesema Mungu maana yake ni mlango utakaokufanya wewe kuingia katika mlango huo, kuipata ilmu iliyo ndani ya kilichosemwa na huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ufahamu ambao ulitakiwa watu tuufahamu huu, lakini mtu anafahamu ilmu ni amesema Mungu, eti ndo tayari ufahamu wenyewe ndio umeishi hapo. Hapana, twende vizuri ndugu zanguni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika walfunun, walikuwa ni watu wataalamu wa fani mbalimbali, kwa sababu wana masdarul ilmi, wana kile chanzo cha kufikia katika hiyo ilmu ambayo ni Qur'ani na maneno ya Mtume. Watafawuq adhhanihim, na kuzidi kiwango cha ufahamu na akili zao zilizokwenda shule, wakawa majinias katika ardhi ya Andalus, kwa maana katika ardhi ya Spain. Na kadhalika ma yatwa min hikayatihim anna Abul Qasim, na katika maneno yaliyosemwa ya kwamba Abul Qasim Abbas ibn Firnas hakim al-Andalus, ambaye ni mmoja katika hukamai al-Andalusi, awal man istanbata bil Andalusi sinaata zujaj min al-hijara, ndiyo mtu wa mwanzo ambaye aliyowahi kutengeneza kioo au vioo kwa kutumia jiwe. Yani ndio mtu wa mwanzo mwaka wa 821 ndio mtu ambaye anatengeneza vioo kwa kutumia jiwe. Vinatengenezwa vioo, tunapata arrukham. Katika kitabu hiki hiki kwa waliosoma Ghazal Muslim School darasa la 6, utakuta humu kuna somo linaloitwa arrukhamu. Tutakwenda katika durusi zetu zinazokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo, wa awwal man fakka biha kitab al-arud li Khalil, na mtu wa mwanzo ambaye aliyotengeneza kitabu cha Arud kwa Khalil, kumtengenezea bwana mkubwa Khalil. Wa awwalu man fakka al-musiqa, na mwanzo ambaye aliyetengeneza ala za mziki, kwa maana mtu akawa anaweza kupiga gitaa sauti inatoka, anapiga kinanda sauti inatoka. Wa wadaa al-alata al-ma'rufa bil-mithqal, na mtu wa mwanzo ambaye aliyotengeneza saa Isa, watu wakawa wanajulia wakati, liarifa al-awqata ala ghairi rasmin wa mithali, ili watu wawe wanajua nyakati bila ya kuchorachora michoro wala bila ya kutarajia au kutegemea kivuli. Huyu ndo mtu wa mwanzo aliyefanya mambo haya mwaka wa 821. Haya yanafahamika katika hali za aina kadha biidhnillah, na masdari yake, asili yake ni nini? Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tufahamu ufahamu wa hali ya juu. Katika aya hii kuna ilmu zinafika 12, na mimi nitabainisha moja baada ya nyingine tena kwa undani wa hali ya juu, idha sanahat lana fursa, ikiwa kama fursa Mwenyezi Mungu atatupatia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, wahtala fi tatiri juthmanihi, na huyu bwana mkubwa Abul Qasim Abbas ibn Firnas ndio ambaye aliyefanya jaribio la kuweza kuurusha mwili wake katika anga, ndio ambaye aliyefanya jaribio la kuweza kuurusha mwili wake katika anga.
Wakasaa nafsahu risha, na akauvisha mwili wake manyoya. Wa madalahu janahaini wa tara fil jaw, na akatengeneza mabawa na akaruka katika anga masafatan baida, tena masafa marefu kabisa. Walakinahu lam yuhsinil ihtiyal, lakini ule ujanja wake hakufanya vizuri. Fi wuquihi fataadha muakhirahu, hakutengeneza vizuri kabisa katika ule mkia wake, kwa sababu hakujua kama ndege anaposhuka mara kadhaa huwa anategemea mkia wake. Na ndio maana mshairi mmoja ambaye anaitwa Mu'min Abu Ibn Said, bwana mkubwa huyu Mu'min Ibn Said, yeye akasema yatummun ala anqai fi taraniha idha ma kasa juthmanahu riha qash'amin. Anasema yatummu ala anqai fi taraniha, bila shaka amefanya makosa katika urukaji wake. Idha ma kasa juthmanahu riha qashamin, pindi ambapo alipouvisha mwili wake hewa nyingi, lakini kadhalika ukwenda kwa mathe maalum yaliokuwa yakihitajika katika mazingira kama hayo. Lakini haya ni mambo ambayo yalifanyika katika ardhi ya Libya. Yani wakati anafanya haya ilikuwa ni katika ardhi ya Libya, wamekusanyika watu sasa wanataka waone uvumbuzi wake uliokwenda sambamba na aya. Sala ni moja. Je, alibaini nini? Baada yake yeye alikuja nani na kulikuwa na nini? Wakiendeleza tafiti za aya hii iliyo ndani ya Qur'an iliyowachukua iddatu sinin, miaka mingi, kuwa watu wanaendelea kutafiti katika kuvumbua mambo yatakayoleta faida duniani na yatakayoleta faida katika akhera zao. Ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, mafahimu ya namna hii ni katika mafahimu ambayo ni muhimu sana sana sana, ndiyo yatakayofanya dunia sisi Waislamu tuweze kuitawala. Lakini sasa, je, inakuwaje? Kuna hewa za aina ngapi ambazo zinaweza kubeba? Na je, hichi chombo chenyewe kinachobebwa na hewa kwa mujibu wa aya hii inatupa dalili na ishara gani? Kinatakiwa kiweje ili kiweze kukaa vizuri angani na kuweza kutembea katika hali iliyokuwa bora, ili tuone ilmu hii ni ilmu ambayo wasio Waislamu wameichukua katika kitabu chetu, wakaiandika kwa lugha zao, wakaitumia kwa faida zao. Sisi tumetengenezewa mizozo, bid'a, hafai, mubtadi, kafiri, nani, basi tumabakia hapo, na kanuni nyingi sana zikatengenezwa za kutuvuruga vuruga tu, basi ili mradi mambo yamekuwa yaeleweki katika mazingira kama haya. Twende katika darasa yetu, utabaini makubwa sana hapa katika kipindi hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.